Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ambaye ameambatana na mchezaji David Kameta Duchu ambao wako hapa kwa sababu ya kuja kutueleza maandalizi ya klabu yao kuelekea mchezo huo wa ligi kuu ya NBC hapo kesho. Karibu Selemani Matola, zungumza na wanahabari waeleze maandalizi ya kikosi chako.
Asante sana. Cha kwanza kabisa nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama leo. Cha pili, maandalizi yetu sisi kiukweli yako vizuri. Baada ya kumaliza mechi yetu na Wydad, kiukweli tuliwapa mapumziko ya siku moja wachezaji na tuliweza kuingia kambini kwa kuweza kujiandaa na mechi ya KMC. Tunasema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia KMC ni timu ambayo kiukweli wamekuwa wakicheza mpira mzuri na walikuwa wakipata matokeo mazuri. Kwa hiyo najua na wanapokutana na sisi mechi inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa pamoja na ugumu na ubora wao KMC kuhakikisha tunapata matokeo katika mechi ya leo. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa kuweza kubadilisha katika nafasi zetu za juu. Kwa hiyo tuko vizuri na tumejiandaa kweli kweli kuhakikisha lazima tunapata pointi tatu katika game yetu ya kesho.
Asante sana mwalimu Matola, na nakaribisha maswali matatu kwake. Tafadhali sogea hapa karibu kama una swali ili uweze kusikika, watu wanaotutazama kupitia Azam TV basi nao waweze kukusikia vyema. Karibu sana, karibu sana.
Kwa jina naitwa Athman Kunyandu kutoka TBC. Swali langu kwa kocha, kwenye michezo minane iliyopita mmeshinda michezo sita Simba, draw moja na KMC amefanikiwa kushinda mchezo mmoja. Kwa tafsiri ya jumla, maana yake mna wastani mzuri wa kushinda mbele ya KMC. Kuna urahisi kiasi gani kupata matokeo ya ushindi mbele ya KMC?
Ni kweli michezo minane kama ulivyosema, lakini hii ni game mpya inayokuja na ina kila kitu kipya. Ukiangalia KMC tunaocheza nao leo ni ya mwalimu mpya kabisa ambao sisi hatujawahi kucheza naye akiwa KMC. Na ana approach mpya kabisa, na ukiangalia hata sisi vile vile tuna mwalimu mpya kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni game mpya, hatuwezi kuziongelea game zilizopita. Ni game ambayo itakuwa ina ufundi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumechokiangalia, tuangalie matokeo yaliyopita, tunaangalia mechi ya kesho kwamba KMC wakoje katika msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni watu wazuri kabisa. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Karibu kwa swali la pili, karibu sana.
Asante. Naitwa Steven Kigora kutoka TBC. Coach, mara nyingi timu ikitoka kwenye mchezo mkubwa na mgumu baada ya ushindi au kupoteza, mchezo unaofuata unakuwa ni mgumu zaidi kiufundi. Al Bayt mmeliangalia vipi? Kutoka mechi dhidi ya Wydad Casablanca, mmeenda mechi dhidi ya KMC. Kiufundi umeliangalia vipi? Kutoka kupata ushindi dhidi ya Wydad.
Ni kweli, lakini hatutakiwi kuishi kwa kusema mara nyingi, kwa sababu ukiangalia sisi tumetoka kucheza na Wydad nyumbani kwao, na tulivyofika hapa tulikuja kucheza mechi na tulikuwa tuna mechi moja ya ligi hapa ambayo nafikiri tulicheza na tulipata matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kwetu sisi ni muhimu katika mechi ya kesho kuweza kupata pointi tatu ili tuweze kupata nafasi ya kwenda kushiriki tena mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nafikiri kweli kama ulivyosema hicho kitu kipo na kinatokea, lakini kwetu sisi hatuwezi kukiweka kichwani kwamba tunachofikiria ni kuweza kushinda game ya kesho.
Asante coach, nakaribisha swali la tatu.
Naitwa Zaina natokea Azam. Kocha, tuambie tahadhari gani mtachukua dhidi ya KMC ambayo ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wengi vijana ambao pia wana asilimia kubwa, lakini pia nyie kama Simba nyota gani mtawakosa kwenye mchezo huo wa kesho dhidi ya KMC?
Ni kweli tahadhari kubwa ambayo tutakayochukua kama wanavyosema KMC na wachezaji wengi sana vijana, wana energy, wanakimbia, lakini ni timu ambayo ina process, inacheza sana mpira. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo tutakwenda kwa tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba tusiwape nafasi ya kucheza na kuzuia nafasi zao zote na kuweza sisi kupata matokeo. Wachezaji tutakaokosa leo nafikiri ndio tutawakosa wachezaji ambao watakuwa na matatizo ambao ni Chama na Kapama, lakini timu nzima ipo kambini na wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kabisha swali la nyongeza, swali moja. Hatujamuona Selemani Matola karibuni hapa kwenye meza hii. Leo amefika, anatoa nafasi ya swali la bonus. Hakuna. Sawa, mimi nampa nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na mchezo wa kesho.
Cha kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba kutokana na situation ambayo tulipitia nyuma, lakini kiukweli wamekuwa na sisi. Hata ukiangalia mechi yetu iliyopita waliweza kujitokeza kwa wingi. Kitu kikubwa nawaambia kwamba sisi wao ni watu muhimu sana kwetu sisi. Tunawaomba kesho wafike Chamazi waje kutupa support, na sisi tunasema kwamba hatutawaangusha. Tutahakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana, na sasa tumkaribishe David.
Crazy Rocket now available on PMBet.